Wajibiwe kwa wakati. Kuna jambo lingine, kuna fursa zinatokaga. Unajua walimu fursa zao chache sana, semina chache, ikitokea dili sana kwenda kusimamia mitihani, lakini mitihani hiyo inatolewa hizo nafasi kwa upendeleo. Kuna walimu ndo wao tu wanaoendaga, wengine hawaendi, hawana sifa, nauliza au masomo yao wa form 4 au form 2 hayafanywagi. Kwa hiyo naomba hilo lisijirudie. Nitafuatilia sasa hivi ratiba ya walimu wanaenda kwenye mitihani, nione asije wakawa wanatokea walimu ambao wanajirudia rudia, wengine hawaendi. La mipaka na yenyewe nadhani niliongea. Hata hii hapa shule ukipita mipaka yake haiko sawa. Pale tulienda Mkongwele, kuna wananchi wameingia katika mipaka ya shule hapa RM na kwenyewe, yaani kuna mwananchi mikorosho yake iko katika eneo la shule. Nikawaambia wamwambie yule mwananchi kuwa pale wanataka kujenga vibanda vya biashara, kwa hiyo aondoe ile mikorosho yake. Kwa hiyo naomba ufuatilie hati, shule zote ziwe na hati na mipaka ya maeneo yao ionekane. Wazazi mpo? Wazazi mpo? Tatizo la uripoti watoto shuleni. Wazazi wengi wanakumbatia watoto wao, wanakaa nao nyumbani. Nimeshatoa maagizo kwa watendaji wa kata, wenye viti wa vijiji, tafadhali wale ambao wanashindikanika waleteni ofisini kwangu, mimi najua nitamalizana nao vipi. Kuna jambo lingine la kuacha shule halijazungumzwa katika hizo ripoti zenu za wanafunzi wangapi wanaanza form 1, wangapi wanamaliza form 4. Kumekuwa na shida kubwa. Watoto wa kike wanaanza 100 wanamaliza 60 form 4. Ukiulizia wengi wameachia katikati. Tafadhali naomba kama kuna wanafunzi wa ile listi za wanafunzi wote ambao wameachia shule katikati, naomba mniletee wenyeviti wa vijiji, watendaji wa kata na maafisa elimu wa kata, mniletee listi ya wanafunzi walioacha shule wako nyumbani. Mimi najua nitamalizana nao vipi. Mnapoleta andikeni anatokea wapi, baba yake nani, mama yake nani. Mimi nitamalizana nao. Mimi niwashukuru kwa kunialika kwenye sherehe hii, lakini walimu nawaambia mjisikie, yaani mjisikie mpo na mwalimu wenzenu, japokuwa sijawahi kusomea walimu. Na naomba niwahakikishie manyanyaso mwisho katika kipindi changu chote cha uhudumu kama mkuu wa wilaya katika wilaya ya Liwale.